Kuna jambo sasa hivi linaendelea pia mitandaoni kwa wasanii. Upo kwenye industry muda mrefu sana. Hivi inakuwa kwa nini kuna level msanii akikuwa mkubwa lazima watoto wajitokeze? Kwa bwana, mimi msanii fulani mama yangu, tumeona sasa hivi kwa Lulu Diva kuna mtoto amefanya interview anasema yeye ni mtoto kabisa wa Lulu Diva. Wanakutana naye wasanii wengi pia. Kwa nini inakuwa inatokea hii?
Ni sasa ni vitu hivyo, ni mara nyingi ni changamoto sio za hapa kwetu tu, nchi nyingi sana, umeona, na sio kwa wanamuziki tu, hata watu wa movie wanapitia ni changamoto kama hizo. Kwa hiyo umeona, ustaa una mambo mengi sana, umeona, kujulikana kuna vitu vingi sana viko nyuma yake, umeona. Hatuwezi ni kujua mtu chimbuko lake alitokea wapi, yani mpaka hapo alipofikia kapitia mambo mangapi, umeona. Kwa hiyo mtu anapokuja ni kusema yeye labda mama yake fulani au baba yake fulani, mimi nakuwa naiona kwenye mitandao, lakini ni jambo naona ambalo linawakuta mastaa wengi sana. Hata nakumbuka na MBOSSO naye kitu kama hicho ishani kutokea, umeona. Kwa hiyo mimi naona sometimes unaweza ni ukasema ni havina ni ukweli, vinaweza ni vikawa na ukweli. Unaweza ni ukasema ni vya kweli na kumbe ni sio ni vya kweli. Kwa hiyo mimi naona vitu hivi tuachie wenyewe kidogo, lakini ni changamoto ambazo zipo ni kwa wasanii, yani zinatokea sana. Mara ukasingizwa ni mtoto, mara huyu nikaitwa ni mtoto anasema kwake, mara hivi. Kuna wengine wanafanya kwa kiki na kuna wengine wanaonekana wanafanya labda kwa kushindikizwa na msongo wa mawazo labda wa kimaisha, na kuna wengine wanafanya kama masiala na kuna wengine wanafanya serious. Kwa hiyo hatuwezi ni kujua sisi ni kweli wote.
Okay. Peti, mimi nitoe pongezi kwanza kama mwanafamilia wa Magari Mjini, lakini pia nitoe pongezi kama mwanafamilia wa Wema Sepetu. Tunamuona mama juzi kalamba dili nono. Hongera sana kwenu.
Asante sana.
Okay, ulikuwepo pale?
Ndio.
Okay, sawa. Kuna hizi story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pale pia watu walikuwa wanatamani kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema. Wengine wanasema Whozu kampiga Wema, wengine wanasema ni ugomvi tu wa kawaida, hajaguswa. Kila mtu anazungumza la kwake. Pengine we kama mwanafamilia wa karibu unaweza ukatudodosea ni kipi ambacho kinaendelea?
Mi sio msemaji sana wa mambo ya watu, na hususa kwenye mambo ya mapenzi mara nyingi nakuwaga niko mbali sana kuzungumzia vitu vya mtu mwingine. Tofauti na hivyo, changamoto za kwenye mapenzi zipo zinatokea. Umeona, Wema na Whozu wote ni watu wazima na kila mtu ana akili yake, anajua mwenyewe anachokifanya. Umeona, kwa hiyo kama wamegombana au kama wana changamoto yote, mimi nisiwezi ni kuiweka wazi yani changamoto yao hapa, kwa sababu mimi sio ni msemaji wao wala nisiwezi yani kuwasemea, lakini ile ni familia yangu. Kwa lolote lilotokea, mimi nawaombea dua njema tu,
Tunaomba ndoa.
yani naomba dua njema tu kwa wao. Yani hata kama kuna changamoto za ugomvi sawa, kama kuna changamoto za watu wamefikia ni kuachana sawa pia, lakini mimi nawaombea heri, kila kitu ambacho wananikubaliana kwenye maamuzi yao kiwe cha heri.
Sawa sawa.
Lakini kama mwanafamilia ukiona watu wako wa karibu wakiwa wana mtafaruku wa kutokuelewana, ni hatua gani ambayo unaichukua ili kusuruhisha? Tutoe tu ya mahusiano, tuweke tu watu wako wa karibu wakiwa wana ugomvi labda,
Inategemea sasa na ukaribu wetu ni upoje, na inategemea sasa na ukaribu wetu kwamba tunafikia maamuzi ya kuzungumziana.
kama ilivyo kwa Madam Wema vile.
Umeona? Kwa sababu unaweza ukawa ni karibu na mtu lakini hamna mazoea ya kuzungumziana. Umeona? Kwa hiyo mimi ni mtu wa karibu na Wema, lakini sinaga mazoea ya kuzungumzaga mambo ya Wema na sijawahi ni kuzungumza mambo ya Wema.
Ila napenda.
Ila ikitokea sasa kwa watu wengine labda ndo wamegombana, alafu unazungumzia maisha yao, una uwezo wa kuwaita labda ukazungumza nao ili ugomvi labda usiwepo.
Ndio maana nasema ninategemea na watu naishi nao vipi. Niwezi ni kumfuata mtu ambaye hujawahi ni kusuluhishana naye ni kwa ishi wote, wewe kanimfuata nikutaka nikusuluhisha, ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima kwanza nikuwe kuna bondi ndani yake ndio unaweza kuingilia ni ugomvi na kusuluhisha. Kama huna ni bondi na watu, wewe Utaingilia tu ugomvi wa watu ambao huwajui, wewe utafuata bwana, nataka niwasuluhishe matatizo yenu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa sema kwa sababu Wema ni mshikaji wako sana familia. Inawezekana hii tabia ya kuwa anapenda kupigwa kwenye mahusiano yake pia huwa inakushangaza kama mshikaji wake.
Mimi sijui kama kuna mtu anapenda ni kupigwa. Ni hata kama hiyo ni kauli nishapsana nayo, ni kwa watu wengi wanasema kwamba Wema anasema anapenda kupigwa. Mimi sijai ni kuisikia hiyo kauli. Ndio maana yani ndio kwanza naisikia ni kwenu nyinyi waandishi habari mnaizungumza, lakini mimi sijai kuisikia hiyo kauli.
Hata rafiki yake Aunty Ezekiel amefanya interview amesema hivyo hivyo, Wema anapenda apigwe kidogo.
Ni sawa sasa Aunty Ezekiel ndo kazungumzia, ni sio Petit Money. Mimi kiupande wangu sijawahi ni kusikia kitu kama hicho. Sasa sijui kama yeye Aunty Ezekiel alishakisikia. Mimi kiupande wangu sijawahi kukisikia. Mimi nasikiza kitu ambacho nakisikia kutoka kwenye mdomo wa Wema mwenyewe, sio wako wewe wala sio mtu mwingine anasema.
Sawa sawa.
Sahihi kabisa.
Petit, tuongezee hili. Tumeona ushemeji yako anko wake na Taraji Diamond Platnumz amepatana na Harmonize. Una lipi la kuzungumza?
Mimi sina la kuzungumza lolote kwa sababu sina la kuzungumza.
Lakini shemeji yako alikuwa patane na mtu wake.
Kwa sababu nisijai kuzungumzia hata ni kipindi cha wao walivyokuwa wapatani. Kwa hiyo ni sasa hivi wamepatana, siwezi nikazungumzia kitu chochote kwa sababu ni vitu ambavyo viko nje na mimi kabisa.
Lakini wewe ni Muislamu na unafunga. Ukiona watu wako wa karibu, watu ambao walikuwa hawana maelewano wamepatana, hata kama hauna ukaribu nao, wamepatana sasa, walikuwa hawana ile bond, sasa wametengeneza bond. Ni kitu gani ambacho unakitengeneza kwenye ubongo wako?
Nikikuuliza hilo swali nitanijibu vipi?
Mimi nafurahi na enjoy.
Na mimi nafurahi na enjoy kama wewe.
Kwa umekubaliana na umoja huu.
Kama ulivyokuwa wewe unafurahi na kuenjoy, na mimi nafurahi na kuenjoy hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Sijui kwa nini kuna hii kasumba watu akishakuwa pamoja akitengana kuna maneno yanazungumzwa, lakini kila mtu akimove on kiupande wake pia kuna maneno yanazungumzwa. Pengine tunafanywa hivi kukuuliza hili swala kwa sababu tumeona wewe uli move on, mashallah, una ndoa yako fresh, mama mtu mtoto, aliyekuwa mke wako naye tayari na ndoa yake nyingine. Watu wanatamani sana kuwa wanajua labda sasa hivi Petit Money labda ikitokea wamekutana na mshikaji ambaye amemuoa sasa hivi Esma nini, ili mradi tu yani.
Sasa mimi kwani mimi nina tatizo gani na mshikaji ambaye alomuoa Esma? Na nitakuwa na tatizo gani? Siwezi kuwa na tatizo naye. Kwa sababu mimi Esma ni mzazi mwenzangu na still bado tunalea ni mtoto, na mimi nina mke wangu nyumbani. Mtoto wangu anakuja nyumbani analelewa na mke wangu, akiwa kwa mama yake Esma analelewa na baba yake mwingine. Sasa mimi ni nani yani mpaka niseme eti namchukia mtu alomuoa Esma? Ni kwa sababu ni mtu ambaye tunasaidiana kulea ni mtoto wangu. Siwezi kumchukia, ni kwa sababu mimi na maisha yangu tayari na Esma yeye tayari na maisha yake. Tunaongea kwenye simu, tunaongea mambo ya mtoto, tunaongea ni kishikaji, na hata alivyoolewa nilimpigia, nilimpa hongera. Umeona, sio kwamba mtu ambaye ana tatizo naye, sio kwamba mtu si ni adui yangu, no, ni mzazi mwenzangu na tunaishi vizuri na tunalea mtoto wetu vizuri kabisa.
Sio wote wanaweza hilo swala la kumpigia simu wazazi wenza na kuwapa pongezi kutokana na ndoa. Kiupande wako umewezaje wezaje ili pengine hata anayekutazama sasa hivi labda ana mzazi mwenzie huko nyuma lakini haongei naye?
Ni kwa sababu, na ndio maana nimesema ni mara kwa mara tunaongea, ni kwa sababu tuna share ni sana, ni kwa sababu kwa ajili ya mtoto wetu yuko stage ya masomo ambayo anatakiwa uangalizi sana na ufuatiliaji sana, umeona. Kwa hiyo ni mara kwa mara tunaongea. Kwa hiyo siku nilipokuwa naongea naye nilimpa hongera na alikuwa yuko na mtu wake. Kwa hiyo mimi sina tatizo kabisa na mtu wake wala naye mwenyewe Esma. Kwa hiyo niliona kitu cha kawaida tu kumpa hongera.
Sasa kabla hatujarudi kwa magari hapa, ikitokea kwenye uzazi au pale kwenye ulezi, mtoto wako labda amekosea, baba ambaye sasa hivi yuko atakuwa anamlea akimwadhibu mtoto, akikuletea hizo taarifa kama baba amenipiga, kwako utatumia hatua gani au utatumia njia gani kumkanya mtoto kwamba kilichofanyika ni sahihi?
So issue. Sasa hapo mnakuwa mnaingia deep sana kwenye maisha yangu ya malezi. Yaani hapo ndugu waandishi mnakuwa mmeingia deep sana kutaka kujua vitu vingine mpaka vya ndani. Mimi mtoto wangu ni akipigwa na kwa reaction yangu ni vipi na vipi. Hivyo ni vitu vyangu, ni private na family issue.
Sawa sawa.
Next.
Bwana magari, tuje kwako pia, amezungumza mengi Peti.
Naam.
Kwako tu kwa hizo habari tumezipiga, turudi kwenye magari yako.
Naam.
Wasanii wewe wako na mitafaruku upendelei, kwa sababu kibiashara sometimes ikawa na ngumu ngumu.
Mi sio licha wasanii kuwa na mitafaruku, mi sipendi mtu yoyote awe na mtafaruku na mtu yoyote. Kwa napenda sana amani ndugu yangu. Ndio maana mpaka leo niko hapa.
Kabisa.
Napenda amani.
Basi kupitia Petit pia umalizane na wanao watu wako pia na magari sasa hivi mitandao yote ya kijamii ambayo yanapatikana Instagram kote.
Mi nawaambia wateja wangu kwamba waje magari mjini TZ, tunapatikana Magomeni Mwembe Chai, na vile vile hata kama wana pesa kidogo wasisite, waje wawekeze kuanzia milioni 1 kuendelea, ndani ya miezi 5 wanamiliki gari, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji magari na huwa wanawaza nitapataje gari, labda mtu anafikiri gari ni hela nyingi sana. Sasa kwa hiyo kuwa na hela kwa moja kwa moja zikawa nyingi kuja kununua gari inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi kwangu nawapokea watu kuanzia milioni 1 anawekeza ndani ya muda kadhaa anachukua gari yake. Kwa hiyo nakaribisha sana.
Sawa sawa.
Sisi tuseme asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.